Ina mwisho, atakufa huyu, na keshaambiwa kufa sio mwisho wa safari. Kuna mambo mengine yanajiri na yeye ni muhusika, yanamuhusu. Sasa binadamu huyu anayezembea, hajiandai na akhira yake, anazembea kwenye masala ya ibada, shukurani kwa Mola wake hana. Afala yaalamu, hivi tuseme ndo hajui binadamu, idha bu'thira ma fil quburi, watakapofufuliwa waliomo makaburini, ambaye na yeye ni mmoja. Kila binadamu mmoja mmoja anaambiwa, hazingatii ili apate kufanya matayarisho yatakayomnufaisha siku ambayo watu wanatoka makaburini mwao. Ukifa ndio unalala kaburini barzakhi, lakini hapo kwenye maisha ya barzakhi kuna mahitaji tele unatakiwa uyaandae mwenyewe, na hapa duniani ndo pahala pa kuyaandaa mahitaji yako ya maisha ya barzakhi. We hufanyi maandalizi. Muda wa kukaa barzakhi nao una kikomo, utaisha. Kuna siku watatolewa, wataamshwa waliolala hapo barzakhi. Baada ya kuamka napo kwenye mauqifu lqiyama, kuna mahitaji tele yanahitajika, yanatayarishwa hapa hapa duniani. Wewe hufanyi matayarisho ya kaburini kwako, hufanyi matayarisho ya mauqifu lqiyama, hufanyi matayarisho ya kujikinga na moto, na unajua safari yako huko kuna vikwazo vingi, we unazembea tu. Afala yaalamu, hivi binadamu ndo tuseme hajui? Kila akiambiwa hasikii, haelewi. Idha bu'thira ma fi lquburi, itakuwaje hali yake siku watakapofufuliwa walioko makaburini? Afala yalamu hadha aljahilu, mjinga huyu tuseme hajafahamu tu, haelewi tu. Idha uthira ma fi lquburi, watakapoamshwa wakatimuliwa waliomo makaburini. Wa ukhrija ma fiha, wakatolewa waliokuwa wamelala humo makaburini. Minal amwati, katika maiti. Ye hajui hali itakuwa ngumu kiasi gani, akajiandaa mapema. Ndio anashtuliwa hivyo mwenye akili. Mwingine akili anayo, lakini atia hamnazo, anasema si kweli, anakataa, hajui, kakabiliwa na mambo huko mbele na maandalizi ya huko yanafanywa hapa, anazembea, anapoteza wakati. Itakuwaje hali yake siku watakapofufuliwa walioko makaburini? Wahusila ma fi suduri, halafu kuna mambo ni siri yake mwenyewe anavyoona, hakuna anayejua, lakini hajui kwamba huko mbele kwenye mahakama ya Allah siku ya hukumu na maamuzi, siri lazima ziwe wazi, kwa sababu Allah atapokuja kutoa maamuzi wasije wakashangaa watu wakaona Allah dhalimu fulani kamdhulumu, alikuwa shehe wetu, mbona alikuwa na mawaidha mazuri, lakini mawaidha yake mazuri yalikuwa hayana tija, kwa sababu alikuwa ana kasoro anazo huyu mtu shehe, lakini ana kasoro zake upande wa dini yake zimemharibia, na maadamu kaharibu, lazima adhabu, hukumu mbaya itatoka. Sasa ili pasije pakapatikana dhana mbaya kwa Allah, hizi siri siri hizi ambazo hawazielewi watu wengine inabidi ziwekwe hadharani. Huyu kapata adhabu, kahukumiwa hivi kwa sababu ya hili na hili na hili. Leo siri yako hujulikani, upo katika miongoni mwa watu wasiojulikana, sawa, lakini kuna siku lazima hii ije ionekanwe, huyu alifanya hivi na hivi na hivi, kamdhulumu huyu, kamdhulumu huyu, kamdhulumu na huyu. Ili jambo bado hataki kulielewa binadamu, hajui itakuwaje hali yake siku ambayo siri za watu walizokuwa wamezificha nyoyoni mwao itabidi ziwekwe wazi hadharani wakati wa kutolewa maamuzi. Wahusila ma fi suduri, yani wajumia patachanganywa, wa ubriza, na vidhihirishwe viwekwe wazi, viwe uwanjani. Ma fi suduri, vile vitu vidogo vidogo vya siku nyingi tofauti vilivyokuwa vimefichika kwenye vifua vya watu, siri zao za moyoni. Minal asrari, katika siri zao, wal khafaya, na mambo waliokuwa wameyaficha, allati, mambo ambayo kanu yusirunaha, walikuwa wanajalia hayo ni siri zao wenyewe. Na vikao vya siri vinafanyika, haoni mtu, Hajui mtu. Mtu anaona mambo tu yanapita, yanafanyika, yanafanywa na watu wasiojulikana. Basi aliyemuumba mtu ndo hayajui wanayoyafanya watu? Aliyemuumba binadamu ndo atapitwa na mambo anayoyafanya kiumbe wake binadamu? Hajiogopei huyu mtu siku ambayo siri zake zitakuja kuwa wazi? Inna rabbahum, hakika ya mola wao. Aya ya mwisho hiyo. Inna rabbahum, hakika ya mola wao, mola wa watu yani, mola wao insani. Bihim, kwa yale wanayoyafanya, zile amali zao za leo zile. Yaumaidhin, siku hiyo atakapokutana nao, la khabirun, yuko awea na kila kitu, atatoa taarifa ya kila jambo, kila kilichokuwa siri kitawekwa hadharani. Maana kuna watu duniani walikuwa ni waumini Waislamu, wamefanya ibada. Allah kasema katika baadhi ya aya kuonyesha kutokuridhishwa kwake na baadhi ya watu haswa wanaofanya ibada. Anasema ulaika alladhina habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun, hawa wanaofanya matendo haya na haya na haya, amali zao wanazofanya zinapoteza ubora wake, zinabatilika na motoni watakaa milele. Sasa watu wamekaa na mwenzao muda wote walioishi naye wamemshuhudia kwa wema, wanajua huyu mwenzetu mashallah, mtu mwema, Allah atuhifadhi. Siku ya siku wanakuja kumuona kahukumiwa kwenda jela, lazima watu watagwaya waseme ah. Tena wengine watasema ah, mimi nilikuwa mbaya, nimepata nuru ya imani kwa kupitia huyu bwana, mawaidha yake, miongozo yake, nilipendezewa naye, kanisaidia nikatoka kubaya nikaenda kwema. Mbona sasa yeye anahukumiwa hivi? Kakosea nini? Alikuwa hajulikanwi. Sasa hii kidogo italeta utata, viumbe kushangaa, asema ah, Mola wetu hivi ndo anavyofanya huyu mtu wa kheri, sote tunamshuhudia mazuri, mbona anahukumiwa kwenda motoni? Itabidi sasa patolewe siri, sababu huyu anaenda motoni kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Mefahamiana eh? Wengine ni madhalimu waliopitiliza, wamefanya matendo ya kishenzi, sio mchezo, mpaka anakufa mtu wanasema alhamdulillahi, Mungu bora alivyomuondosha. Utakuja kumwona mtu kama huyo, watu wengi wamemshuhudia maovu, amepata tiketi ya kwenda peponi, kasamehewa makosa yake. Kumbe mwisho, dakika zake za mwisho, ndani ya wakati wa kujidai, kabla hajatiwa mkononi na mauti, kawahi kupata toba, kaleta istighfari, kajutia aliyofanya, akamalizia vizuri. Watu hawakumshuhudia alivyomalizia, Mola wake ndo kamshuhudia akamalizia vizuri. Na huyu naye akipelekwa peponi, patatokea walalamikaji, huyu naye pia. Wana wengine mashehe kwenye malumbano haya ya mashehe, kuna shekhe mmoja akasema, ah, shekhe mashallah, Mungu mtu wa dini kamjalia, lakini kuna shekhe mwenzie kamchukia, hampendi. Basi anasema mie wallahi siku ya Kiyama nikiona fulani anaingizwa peponi, mie wallahi natoka. Hi. Subhanallah, anaapa wallahi fulani akenda peponi, mie wallahi natoka. Yani yeye kashajitia peponi tayari. Sasa akimuona na fulani anaingizwa, yeye anatoka. Ushabiki mbaya huu jamani, ushabiki mbaya. Ma kuna wengine washajipasisha kabisa, mie fil jannati lfirdausi nuzula. Sasa mtu katamka maneno kama haya, bimaana mwenyewe anajishuhudia mwema, ana wafuasi tele wanamshuhudia shekhe wao kwenye wema, ajeambiwe sasa ana matokeo mabaya. Au mwingine mbaya, watu wamemshuhudia kwa mabaya, anaambiwa huyu anaenda janna, kasamehewa. Lazima pawekwe sawa mambo, asije akatuhumiwa Allah na viumbe wake kwamba ni dhalimu, mpendeleaji na vitu kama hivyo. Mnafahamu eh? Kwa hiyo kasema wahusila ma fi sudur, yatakuja kutolewa yawekwe wazi hadharani yale ambayo ni siri za watu nyoyoni mwao. Hiyo ni siku ya hisabu, ni siku ya hukumu, panatolewa maamuzi. Inna rabbahum, hakika ya mola wao watu, Bihim, kwa yale mambo yao walioyafanya hapa. Bihim bimaana kwao binadamu, Mola wa binadamu kwa viumbe wake binadamu. Yaumaidhin la khabirun, siku hiyo anatolea taarifa zao zote. Si kuwakashifu, hapana, sio kuwakashifu, hapana. Hukumu ili iwe safi, isiwe na malalamiko na manunguniko. Inafahamika hivyo eh? Hiyo ndo mwisho wa sura. Kwa kumalizia, kuna hadithi ameisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, itasaidia kuonyesha hapa kwamba Allah siku ya Kiyama lazima akaweke mambo waziwazi. Hata kama mtu alifanya maovu, lakini kama alifanikiwa kumalizia vizuri, maovu yake yatawekwa wazi kwa ajili ya kutoa hukumu safi. Kafanya hili na hili na hili na hili na hili, watu wengine wanayashuhudia, waliyashuhudia, wanayajua, lakini mwisho kafanya hili na hili na hili mazuri, katubu, kaniomba radhi, kamalizia vyema, nimemsamehe. Hukumu inakuwa safi, haina mlalamikaji. Imefahamika hiyo eh? Hukumu safi, haina mlalamikaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasimulia masahaba wake siku moja. Kwa hiyo hiyo ni hadithi. Anasema kuna mtu katika watu waliopita, watu wa umma za nyuma huko, nyakati za mitume waliopita, alikuwa ni mtu mwema wa kheri. Kana rajulun mimman kana qablakum, alikuwepo mtu katika watu walioishi kabla yenu. Abdun salihun taqiyun, ni mja wa Allah mwema mcha Mungu, kafanya ibada zake zote, hakufanya khiana kwenye faradhi wala sunna, na hakuonekana kwenye maovu ya aina yoyote. Labda alikuwa mzinifu, mlevi, hakufanya maovu na hakuacha wajibu zake za kiibada. Wa maa dhalika, lakini pamoja na kwamba alikuwa na istikama kwenye ibada, wa maa dhalika, pamoja na kufanya maisha ya ibada mazuri, kana barran li ummihi, alikuwa ni mtu mwema kwa mama yake. Alikuwa na mama yake, kawa mtu mzima, mtoto pekee wa huyu mama ni huyu kijana wake wa kiume. Kwa hiyo alikuwa akafanya majukumu yake ya kiibada kwa Mola wake, na pia alikuwa anamtunza mama yake mzazi ambaye keshafikia utu uzima. Adda laha taamaha, kijana huyo alikuwa anampa mama yake chakula kizuri tu, wa sharabaha, akampa kinywaji kizuri tu, maji safi ya kunywa. Wanadhafa laha firashaha, mahala pake pa kulala alikuwa anamnadhifishia mama, analala mahala pazuri. Waghassala laha thiyabaha, kijana huyo alikuwa anamuoshea mama yake nguo zake, anakaa mama msafi nadhifu. Katangulia kusema alikuwa ni mchapa ibada, hajafanya kosa kwenye ibada. Pamoja na ibada alimtunza mama yake siku za uzeeni, na tunaambiwa pepo iko chini ya nyayo za mama. Alikuwa ni mtu mwema kwa mama yake. Falamma hadaratuhu lwafa, bwana huyu alipofikwa na mauti, pamoja na ibada zake nyingi, pamoja na kumfanyia mema mama, falamma hadarathu lwafatu, alipofikwa na mauti, laqiya llaha wa huwa alaihi ghadbanun, mtu mwema huyu alikutana na Allah akiwa kakasirika naye, yani Allah kakasirika na kiumbe wake. Na Allah anasema waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, mtu yoyote atakayemaliza maisha yake ya dunia akaja kwangu nimemkasirikia, huyo kaenda pabaya, ni adhabu tu. Sasa mtu mwema sio binadamu tu wamemshuhudia kwa wema, hata malaika nao wamemshuhudia kwa wema. Kafa akakutana na Allah kakasirika naye. Faqalatil malaikatu, malaika ambao hawana makosa wala hawampendelei mtu, malaika wakahoji kwa Allah, wakasema malaika, subhanaka allahumma wa bihamdik, umetakasika ewe Mola wetu na sifa njema zote ni zako. Yani kwanza wanamtakasa, Hatuhoji kwamba labda umekosea, huna makosa, we ni mtakasifu, lakini tunahoji, tunauliza suala linatushangaza. Malaika wanamuuliza Allah, subhanaka allahumma wa bihamdik, umetakasika ewe Mola na sifa njema ni zako. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu tuliokuletea roho yake, ma alimna alaihi min suin, sisi malaika hatujui kwake hata baya moja. Rekodi zetu si ndo tunapokea kumbukumbu za matendo yake ya kila siku, hatujui baya hata moja alilofanya kiumbe wako huyu. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu, ma alimna alaihi min suin, kwake huyu hatujui hata baya moja. Pamoja na kwamba hatujui baya lake, kuna jambo unalolipenda huyu kaishi nalo. Wa maadhalika, pamoja na kwamba hatujui baya lake, kana barran li ummihi, alikuwa ni kijana mwema kwa mama yake. Adda laha taamaha wa sharabaha wa ghassala laha thiyabaha wa nadhafa laha firashaha. Huyu kijana alisimama makamo ya kumlisha chakula kizuri mama yake, kampa kinywaji mama yake, akimfulia nguo mama yake, pahala pazuri pa kulala akamnadhifishia mama yake. Sasa tunashangazwa na maamuzi yako. Falimadha ghadibta alaihi, Mola wetu, kwa nini umemkasirikia kiumbe mwema kama huyu? Malaika wanamuuliza Allah kwa adabu kabisa, na wana hakika Allah hajakosea, hajamdhulumu. Wao hawafahamu. Mmefahamu eh? Na malaika hawana ushabiki wa kumpendelea mtu au kumfagilia mtu. Wameuliza kwa Mola wao, falimadha ghadibta alaihi, kwa sababu gani Mola wetu umemkasirikia kiumbe mwema kama huyu? Qala, Allah akasema, Mtume ndo anawasimulia masahaba. Qala, Allah akasema, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la taalamuna alghaiba, nyinyi hamjui vitu vilivyojificha, vile vitu vya watu wasiojulikana hamvielewi nyinyi. Antum la taalamuna alghaiba, nyinyi hamfahamu ghaib. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi ndo ninafahamu ghaib, vitu vya siri. Atadruna limadha ana ghadibun alaihi, nyinyi mnajua kwani kwa nini mimi nimemkasirikia? Hawajui, ndo maana wakauliza eti nilichomkasirikia, alichoniudhi, pamoja na ibada zake zote na kufanya aliyoyafanya kwa mama yake, nimependa na nimehimiza sana watoto wawafanyie wema wazazi wao, lakini huyu ma adda laha taaman wala sharaban wala thiyaban illa wa huwa yaqulu fi nafsihi allahumma khudhha wa arihni minha. Nyinyi mlimuona anayoyafanya mazuri, anampa mamake chakula, kinywaji, anamfulia nguo, anamtunzia mahala pake pa kulala, lakini ninachokifahamu mimi kwa huyu kiumbe wangu, ma adda laha taaman, hakumpapo mama yake chakula, wala sharaban, wala hakumpapo mama yake kinywaji, wala thiyaban, wala hakumpapo mama yake nguo, ila wa huwa yaqulu, isipokuwa kila akiyafanya hayo mnayoyaona, yeye alikuwa anasema kwenye moyo wake, ananiambia mimi Mola wake. Yani anatoa kweli chakula, kinywaji, nguo, anatunza nyumba, lakini anayafanya hayo huku moyoni kwake anasema Allahumma khudhha, Allah mchukue tena huyu dingi, wa arihni minha, na mimi nipumzike, unipumzishe na kumhudumia. Yani kayafanya hayo rohoni, hajapenda, ananiambia nimchukue na mimi nina mambo yangu, kwa nini anifundishe kazi? Mmefahamu kosa lake? Alikuwa anafanya ibada na kamhudumia mama yake, lakini kachoshwa na kumhudumia mama yake. Mama hakuchoka kumhudumia yeye tangu mimba mpaka kazaa, mpaka anauliza masuala ya papo kwa papo. Yani mtoto anaweza kuuliza masuala 100 hachoki, unachoka wewe kujibu. Toka huko baba, hii nini?
Hebu toka hapo, usipuze, ufanye upumbavu, nenda kwa mamako huko. Tena baba huchoka upesi, lakini mama hachoki. Akenda na swala anajibiwa, hiyo nini? Ah, hiyo korokochi, korokochi. Akenda kesha sahau, mama hii nini? Anauliza, ndo anavyosoma. Mama hachoki, lakini mtoto kumhudumia mzee anachoka. Sasa dingi tena tutaendeshana hivi mpaka lini? Saa godi mchukue tena. Kosa lake ni hilo tu. Sasa angalia, huu ni mfano typical example unaofanana na haya maelezo, mpaka malaika wanauliza kosa lake nini, bimaana wamemshuhudia kwa kheri. Sasa siku hiyo Allah anapofanya maamuzi, the reason behind inakuwepo. Maamuzi haya ni kwa sababu hii. Mmenifahamu vizuri? Kwa leo tunafungia hapo darsa yetu, nairudia tena sura, tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahi rahmani rahim. Waladiyati dhabha,